Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wafanyabiashara wa ndoo za kunawia mikono wamepandisha bei mara mbili ya ile inayouzwa viwandani. Hali hiyo imebainika baada ya mwandishi wa TBC kufika katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kujionea hali ilivyo na kisha kutembelea viwanda vinavyozalisha ndoo hizo ili kujua ukweli wa mambo. Henry Mabumo ana undani zaidi wa ripoti hii.
Tabia ya wafanyabiashara kutumia fursa ya kuwakandamiza wananchi kipindi hiki cha janga la korona sasa inaingia katika biashara ya ndoo za kunawia mikono na inailazimu serikali kufika katika baadhi ya viwanda.
Changamoto iko kwa hawa wafanyabiashara wanaotoa bidhaa viwandani na kupeleka katika maeneo ya mauzo. Kwa hiyo tunasema kwamba ni marufuku mtu kuongeza bei ya kupita kiasi. Bei mpaka unaongeza mpaka mara mbili ya bei ambayo umenunulia. Hii si sawa hata kidogo. Kwa hiyo msako huu kama ambavyo tumeanza kwenye sukari, tunaendelea kwenye vifaa hivi vya kusaidia kutakasa mikono, na tutaendelea katika bidhaa zote za wale ambao wanaamua kujilimbikizia katika kipindi hiki ambacho tuna changamoto hii ya korona, na kuchukua hatua kali.
Mbali na kuelezea changamoto zinazojitokeza, uongozi wa viwanda hivyo unajinasibu juu ya uwezo wa uzalishaji.
Tunazalisha ndoo 1000 kwa siku. Kabla ya corona bei ni ile ile kama tulivyoonyesha Mheshimiwa Waziri, na baada ya corona bei yetu ile ile. Kwa maana kwamba tunajali hili ni tatizo la watu wote, Watanzania wote, tunakwenda pamoja tumalize pamoja.
Tunafikiria sana kusatisfy uhitaji wa ndani. Kwa uhitaji wa ndani ndio priority yetu kubwa. Hatutaki kuwe na mapungufu yoyote ya product za plastiki.
TBC Ardhio imepita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kuweza kuona biashara hii namna inavyofanyika, na haya ndiyo yanayozungumza wafanyabiashara.
Ndoo moja inatemegea 8,000, 7,000. Kwa hiyo nikiuza nikinunua ya 8,000 nikikuta 8,000 na mimi nikifunga na koki inakuwa mpaka 11 hapo. Kwa lazima mimi niuze 15 nipate 4,000. Maisha yameenda hapo.
Ndoo kubwa 15,000.
Labda kwa nini unauza shilingi 15,000?
Tunauza kutokana na bei tunazochukulia mjini. Unakuta bei ya mjini unaweza kaenda leo kwa labda ndoo kubwa pamoja na koki yake inasimamia shilingi 13,000, 14,000. Na kwa hiyo mimi napouza 15,000 nabaki na shilingi 1,000 au 2,000.
Ongezeko maradufu la bei za ndoo za maji zinaonekana kuwa shubiri kwa wananchi.
Kutokana na hili janga tulilonalo, tungeuziwa hata 10,000, 5,000 ikiwezekana, kila mwananchi amudu, ili tuweze kupigana vita na hili tatizo. Lakini sasa hapa sasa hivi kuna wengine wanafanya kama wanataka watajirike. Hii ni vita kama vita nyingine za nchi na nchi. Sasa hii ni vita ya dunia, inatakiwa sisi wote tuwe kitu hichi kimoja. Hata serikali misaada baadhi inayotoka watupe bure hata hivi vitu. Kila mjumbe wa nyumba 10 apatiwe maboksi yake, apitishe kwenye nyumba zake.
Udhibiti wa bei ya ndoo ni moja ya jitihada za serikali katika kuwasaidia wananchi kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo